Bwana, ili tusiaibike. Wewe ngome ya wokovu, tena msaada wetu, twakukimbilia Bwana, ili tusiaibike. Wewe ngome ya wokovu, tena msaada wetu. E Mungu, usiwe mbali, tupe msaada wako, na neema yako Bwana iwe kwetu siku zote.
E Bwana usituache.
Wewe ngome ya wokovu, tena msaada wetu. Wewe ngome ya wokovu, tena msaada wetu. E Mungu, usiwe mbali, tupe msaada wako, na neema yako Bwana iwe kwetu siku zote.
E Bwana usituache.
Wewe ngome ya wokovu, tena msaada wetu. Wewe ngome. Neema, neema kuu, kazi ya neema ni ya kuokoa. Neema, neema kuu, kazi ya neema ni kutufundisha. Neema, neema kuu, kazi ya neema ni ya kuokoa. Neema, neema kuu. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi kwamba cha kuweza kuhamisha milima, sina upendo. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote, nijapokuwa na imani timilifu.
Bwana asifiwe. Kwa taratibu na mazoea ya jimbo, askofu wenu mteule leo hana cha kusema. Nafuata siku baada ya kuwepo wakfu. Kwa hiyo siku hiyo ndipo atakaposema na ninyi. Kwa leo aliyosema Askofu Ramadhani, Baba Askofu aliyesimamia uchaguzi, ametosha na kumpongeza askofu wenu mteule. Baada ya hapo nadhani askofu sasa utatufungia tu sinodi hii maalum kwamba imemalizika katika majira haya ya sasa. Kama kuna matangazo basi nadhani baba askofu atafunga na baada ya hapo tamruhusu atoke. Kama kuna matangazo.
Matangazo.
Matangazo machache sana. Kwanza, kamati ya maandalizi ya sinodi inawashukuru sana wajumbe kwa ushirikiano wenu tangu mlipofika na hata hapa tulipofikia. Tunawashukuru sana. Tunaamini pale ambapo tumeshindwa kufanya mtatusamehe. Lakini wale marudi walikolala nilisikia kwamba kulikuwa na shida ya vifaa fulani, tunashughulikia na maji. Jioni tutakuwa ile saa iliyoko kwenye ratiba saa 11 mpaka 12 tutakuwa na chakula tena. Marudini tunaomba kwamba kuna barua zikumbusha. Kwa hiyo marudini mchukue zile barua alafu mgawe kwa kila kasisi anayehusika. Matangazo mengi, hatuna mambo mengi sana. Nimeomba makanoni mtapata chakula kwenye darasa lile na manaibu. Usafiri salama kwenda Dar es Salaam, na wageni wetu watapata chakula mahali ambapo tumewaandalia. Kwa hiyo mnapoondoka naamini basi mtakuwa mnatuombea sisi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo mkutano umefungwa. Shida iliyopo ni kwamba kamati yetu ilikuwa tu haina, kama alivyosema katibu mkuu, hakuna maelekezo zaidi kwamba tukitoka hapa sijui kuna sherehe, kuna nini. Sherehe yote tutaifanya wakati wa kuwekwa wakfu. Ila sasa tu ni kumpongeza, msimsikilize sana akachoka sana, lakini tumpongeze, tumuinue, tufanye nini sana. Lakini amesema tuwapongeze wote, na mimi hata mimi nilipongeze katika 12 hiyo tu hiyo hasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa 12 mpaka amebaki Sehaba. Haleluya. Twendeni.
Bwana asifiwe. Na hasa tunapojiandaa kwa ajili ya mkutano wa sinodi takatifu, sinodi maalum sana, napenda kwa furaha na kwa heshima sana kuwatambulisha kwenu viongozi wetu ambao wametufikia kwa ajili ya kazi hiyo muhimu sana. Baba Askofu John Ramadhani, Askofu Mkuu mstaafu wa jimbo letu, ambaye amekuja kusimamia shughuli zetu za leo, na yeye atatulisha kwa neno la Mungu katika ibada hii na kutuongoza katika ibada hii. Lakini pia kwa nafasi kumkaribisha sana Katibu wetu mkuu Canon Dr. Mwita amefika ili kwamba kusaidiana na Baba Askofu katika shughuli hii muhimu sana. Karibuni.
Asante sana.
Iliyo kuu kuliko hizi. Katika Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, na tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo. Na sasa tutatulia kwa muda tutapotafakari na tushirikiane kusema ungamo. Mwenyezi Mungu Baba wa tumekutenda wewe kwa mawazo na maneno na matendo na kutimiza basi.
Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote utubuo kwa kweli, aturehemu dhambi zetu zote, atutie nguvu, atuimarishe katika wema wote, atufikishe kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Badala ya sala ya siku, basi tutasoma sala ya Jumapili ya Pentekoste. Kwa kuchagua vema katika yote, tuifurahia siku zote faraja yake, kwa kustahili kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa yeye Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Amen.
Kuanzia aya ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia aya ya 12. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa kwa mvinyo, maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Ndilo neno la Bwana.
Sura ya 14 tukianzia na aya ya 25. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili, kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu, sura ya 14 tukianzia na aya ya 25. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba amempeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si tena naja kwenu. Kama mngalipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nimewaambia kabla haijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Ndilo neno.
E Bwana, tunakusihi katika matendo yetu yote utuongoze kwa neema yako na kutufanikisha daima kwa msaada wako, ili sala zetu zote na kazi zetu zianze kwako na kwako zifundishwe na kumalizika kwa utukufu wa jina lako na kwa faida ya watu wako. Amen. Tukae. Katika miaka 14 niliyotumika kama askofu mkuu wa jimbo letu 84 mpaka 98, moja ya maswali magumu sana yaliyonilemea yalikuwa yale yanayohusu maaskofu, uchaguzi wao, uhusiano wao na watu wa madayosisi yao baada ya kuchaguliwa, magomvi pale yalipotokea, pamoja na suluhisho za magomvi hayo. Kama ipo huduma katika kanisa ambayo tunapaswa kuikabili kwa maombi mengi na kumsihi Bwana Mungu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu atuongoze na kutuwezesha, mojawapo ya huduma hizo ni hii tutakayoifanya sasa. Hivyo nimechagua maneno kutoka Yohana sura ya 8 aya 29, maneno yanayomwonyesha Mwokozi msimamo katika huduma yake, ili yatusaidie sisi katika huduma yetu ya leo, na sio ya leo tu, katika huduma zetu zote. Sawa na Mwokozi, yeye amemzidi kwa miezi 6, akamtayarisha Mwokozi njia, lakini Bwana anaanza kazi akiwa na miaka 30. Yohana tayari yuko gerezani ambapo akauawa.
Mungu mkuu alikushaona huduma ya Yohana imefika na Yesu kaichukua. Tujione pia kuwa ni mawakili. Pale tunapopewa tunakuwa kama mawakili, kama anavyosema Paulo sura ile katika waraka kwa Korintho sura ya kuwa watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Basi sisi ni watumishi na mawakili, na tukiwa watumishi na mawakili, na yeye kwa njia ya Roho wake anamchagua anayempa. Si tusione kama ni haki yangu au maneno ya wabunge. Na tutazame Mungu alipomchagua Sauli. Jina la Sauli kwamba yeye awe kitabu, Samuel anaambiwa siku moja kabla kwamba kesho nitakuletea mtu. Basi amekuja, wala Sauli mwenyewe hajui. Saul anakwenda na mtumishi wake kumwona nabii, amwambie punda wako, punda wameshaonekana, msihangaike na mtakula chakula pamoja nami kwenye karamu ya kafara. Na baadaye Samuel anamwambia kwamba yeye ndiye mteuzi wa Bwana. Na Saul anasema mimi ni mdogo kabisa katika Israeli na kabila letu langu la Benjamin mdogo kabisa, mbona unaambia mambo hayo? Sawa sawa, Mungu mwenyewe amemchagua. Na ingawa alianza vizuri katika chaguo lile, maana siku ile ile alipoondoka roho ya Msali, Saul sasa ni nabii. Lakini katika chaguo la Mungu, Mungu anapochagua katika kazi yake, sisi tuwapelekwa ni mawakili wake, lakini kubwa zaidi tuambatane naye wakati wote. Yeye ndiye aliochagua bila kufikiri mapenzi ya Mungu. Saul akaachwa, na Mungu anamtuma Samuel tena akamchague mwingine, mwana wa Yese. Basi Mungu ndo anayechagua. Ikiwa atakuchagua, Bwana apewe sifa. Ikiwa atamchagua mwingine, mapenzi yake yatimizwe. Isituletee wasiwasi wala mahangaiko katika roho. Kuchagua, wakamchagua mtu ambaye Bwana akumchagua kwa mbinu nyingine, na imetokea katika hii miaka 14 iliyokuwa askofu mkuu, nimeona mambo kama hayo yakitokea. Basi huduma ile inakuwa ya wasiwasi na maumivu makubwa, na wale waliofanyiwa mbinu ndio wanakuwa kwanza kuumia. Si hekima kutaja majina. Tuwe nafasi katika mioyo yetu kufanya uchaguzi huo. Na kuna aya nyingi zinazoonyesha Mwokozi wakati wote, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Yohana 5:17. Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi. Maneno haya, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi, aliyasema pale alipomponya yule, kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote atendayo mwenyewe, atenda kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha. Baba ndiyo mwenye huruma, na anapotupa tuendelee Tenda naye kama mwana alivyoendelea, Mwokozi alivyoendelea kutenda naye. Na hiyo ndio moja ya siri ya mafanikio ya kazi ya Mwokozi. Watu kama kina Elisha na Eliya katika siku zao, yako mambo mawili makubwa napofikiri mimi. La kwanza ni kutenda kile ambacho unaitwa kufanya. Cha pili ambacho mimi nakiona nacho pia ni kikubwa, kikubwa sana tena, katika kupewa huduma, Bwana anakupa darasa, anakupa njia ya kumfahamu na kumwelewa na kufundishwa naye katika huduma ile. Nilifanya kazi ya ualimu kwa miaka 10, alafu Baba Askofu John Sepeku akaniambia, lakini ili atufuatane nasi katika huduma zetu, basi tutende pamoja naye hatua kwa hatua, tumkaribishe Bwana Mungu katika kutenda pamoja naye. Na kama hatutendi pamoja huko Morogoro, basi niliingia kanisani nikafungua kitabu cha Zaburi nikawa nasoma. Nikasoma hii Zaburi ya 119 ambayo nimesoma mara nyingi, kwa sababu yote nafanya yote yampendezayo. Mwokozi alitambua kuja kwake katika dunia ni kufanya mapenzi ya Mungu, na hilo lilikuwa lengo lake, kufanya yale ambayo yatampendeza Mwenyezi Mungu. Kuna sehemu mbalimbali ambazo Bwana anafanya mambo ambayo Bwana baba yake anafurahi, lakini nimechagua mambo mawili katika hotuba hii. Sauti inatoka mbinguni inasema,
Siku ya leo katika mkutano maalum, mkutano wa Sinodi, tie nguvu, mjaze hekima yako. Tunaweka mikononi mwako na wahudumu wote wa kanisa lako, ili walichunge kundi lako kwa uaminifu, ukawabariki wote wanaokutumikia katika kanisa lako. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Wabariki viongozi wa mataifa yote yane katika haki na udugu, na uzijalie nyumba zetu baraka yako, ili upendano na usafi ustawi, na watoto wetu na vijana wetu walelewe katika kicho cha jina lako takatifu. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Uwajalie mwangaza wa Roho Mtakatifu wote wanaofundisha na kuzielekeza akili za watu pamoja na wafundishwao na kusikiliza, na hasa tukiendelea kuweka mikononi mwako vyuo vyetu katika jimbo letu, chuo kikuu cha Mtakatifu Yohana kule Dodoma, chuo cha St. Mark's kule Dar es Salaam na chuo cha Mtakatifu Filipo pale Kongwa. Uwaponye wagonjwa na hasa wale walioko miongoni mwetu, na kuwasaidia wote wanaowauguza, walinde wasafiri, wafariji wenye huzuni, wasaidie wenye shida. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Tubariki sote tuliokusanyika hapa leo kuabudu, pamoja na ndugu zetu wote wasiokuwepo hapa, pamoja na wanafunzi wote wa kanisa lako, tukiushangilia ushirika wa watakatifu, twakushukuru kwa wateule wako wote waliofariki katika imani yako. Utujalie pamoja nao kufurahi katika utukufu wako wa milele. Utujalie hayo Bwana, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen.
Naomba mtumishi wako uwe pale.
Mwisho pale.
Pale.
Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako na kwa ajili ya vifaa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kuutwaa utu wetu ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wako. E Baba, tunakusihi kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye atufahamisha kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni, kwa kutukuza na kukusifu daima tukisema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na wewe Bwana uliye juu. Umebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana. Kushukuru na kutukuza aliumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akitwaa kikombe, akashukuru, akawapa wanafunzi wake akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Msalabani kwa ajili yetu mara moja na kuadhimisha ukombozi uliotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambako anatuombea daima. Nasi tazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe tukubali katika yeye twakusihi, tujaze Roho wako Mtakatifu ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo alikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake hata milele na milele. Kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza, akatupa kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe Bwana mwenye rehema, atusaidie katika meza yako kwa rehema zako bure na za ajabu. Atusaidie sisi tulio na makovu chini ya meza yako, bali wewe Mtakatifu usiyebadilika, sifa yako ni kwa daima daima. Ee Bwana neema, ujalie tuwe na mwana wako mpendwa Yesu Kristo, na mwili na damu, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi atukaribie kwa imani ule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliotoa na kunywa damu yake aliyomwaga kwa ajili yetu, tukumbuke kwake pia sisi tumpokee mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili wa Kristo tulinde hata uzima wa milele.
Damu ya Kristo ikulinde hata uzima wa milele.
Tunakushukuru kwa kuwa umetulisha. Amani ya Mungu ipitayo akili zote iwalindeni mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima. Amen.
Kwamba ratiba yetu ya ibada kama tulivyokuwa tumemwomba Mungu ameikubali. Tunashukuru sana kwa waliotuongoza na kwa neno la Mungu tuliopokea. Naomba nitangaze mambo machache sana. Baada ya hapa tunatoka, tutaenda kwenye chai. Ninamwomba Kanuni Munga na
Sasa huyu kakaa hapa ofisini, tunaingia huko. Huyu baba namwambia.
Bwana asifiwe. Kwa taratibu na mazoea ya jimbo, askofu wenu mteule leo hana cha kusema. Nafuata siku baada ya kuwepo wakfu. Kwa hiyo siku hiyo ndipo atakaposema na ninyi. Kwa leo aliyosema Askofu Ramadhani, Baba Askofu aliyesimamia uchaguzi, ametosha na kumpongeza askofu wenu mteule. Baada ya hapo nadhani askofu sasa utatufungia tu sinodi hii maalum kwamba imemalizika katika majira haya ya sasa. Kama kuna matangazo basi nadhani baba askofu atafunga na baada ya hapo tamruhusu atoke. Kama kuna matangazo.
Kwa jinsi ulivyomteua mtumishi wako kuwa askofu wa tatu wa dayosisi hii anapostaafu Baba Askofu Mageni mwezi Novemba. Unawachagua watu dhaifu wasiokuwa na uwezo ili wauone uwezo wako ukifanya kazi ndani yao. Tunakuomba umtegemeze, umsaidie yeye na familia yake, ukamjalie nguvu zote za rohoni anazozihitaji kama ulivyowatangulia waliopita utukufu wa jina lako. Tunakuomba umpe nguvu za mwili na nguvu za rohoni, akupendeze katika yote atakayofanya katika siku zake, katika kumwezesha na kumsaidia katika huduma yake. Tunaleta Yetu na shukrani zetu zikipitia kwako Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Matangazo. Sasa matangazo machache sana. Kwanza, kamati ya maandalizi ya sinodi inawashukuru sana wajumbe kwa ushirikiano wenu tangu mlipofika na hata hapa tulipofikia. Tunawashukuru sana. Tunaamini pale ambapo tumeshindwa kufanya mtatusamehe. Lakini wale marudi walikolala nilisikia kwamba kulikuwa na shida ya vifaa fulani, tunashughulikia na maji. Jioni tutakuwa ile saa iliyoko kwenye ratiba saa 11 mpaka 12 tutakuwa na chakula tena. Marudini tunaomba kwamba kuna barua zikumbusha. Kwa hiyo marudini mchukue zile barua alafu mgawe kwa kila kasisi anayehusika. Matangazo mengi, hatuna mambo mengi sana. Nimeomba makanoni mtapata chakula kwenye darasa lile na manaibu. Usafiri salama kwenda Dar es Salaam, na wageni wetu watapata chakula mahali ambapo tumewaandalia. Kwa hiyo mnapoondoka, naamini basi mtakuwa mnatuombea sisi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo mkutano umefungwa. Shida iliyopo ni kwamba kamati yetu ilikuwa tu haina, kama alivyosema katibu mkuu, hakuna maelekezo zaidi kwamba tukitoka hapa sijui kuna sherehe, kuna nini. Sherehe yote tutaifanya wakati wa kuwekwa wakfu. Ila sasa tu ni kumpongeza, msimtikise sana akachoka sana, lakini tumpongeze, tumuinue, tufanye nini sana. Lakini amesema tuwapongeze wote, na mimi hata mimi nilipongeza katika 12 hiyo tu hiyo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa 12 mpaka wamebaki Kanoni Sehaba. Haleluya! Twendeni tukale.
Kimoja kinatosha? Tuongeze baba, kinatosha. Haya, nikuongeze.
52 with Andrew Easton, and the Diocese of Worcester signed a special partnership agreement with the Diocese of Morogoro in Tanzania. What do Anglicans here have in common with their African counterparts? The Bishop of Morogoro Diocese has been in Worcestershire this week to help launch the initiative. As part of his visit, he met teachers and pupils at St Egwin C of E Middle School in Evesham. The Bishop also found time to speak to our reporter Pete Saul.
As you said, I'm Godfrey Sehaba, Bishop of the Anglican Church.
Maana wanazungumzia ajenda ya Mungu, wanataka kumsikia Mungu anasema nini, na Mungu alishazungumza tayari, na mmoja wao anaitwa Petro. Walimsikiliza kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno pale anasema baraza lilinyamaza kimya. Nasikiliza. Na wanamsikiliza Petro, lakini sio Petro, wanamsikiliza Mungu, ili hatimaye ufunuo wa Mungu uwasaidie kwenye maamuzi ya. Halafu kitu kingine ambacho kilikuwepo mstari wa 12, hiyo nimesema ni ufunuo, lakini kitu kingine ushuhuda wa matokeo ya kazi ya Mungu. Nani hapo Paulo na mwenzake walianza kuhadithia jinsi Mungu alivyofanya kwa mataifa na jinsi Roho Mtakatifu alivyowashukia wa mataifa. Walianza kueleza, wanasikiliza, wamenyamaza kimya. Kwanza ufunuo, lakini pia ushuhuda. Baraza lilinyamaza kimya. Baraza linalosikilizana, wanasikia Mungu anasema nini, amefanya nini. Lakini pia utakumbuka pale huyu nani ni Yakobo alipata nafasi naye ya kuzungumza. Na hapo mimi ninapoona kwa Yakobo pale alikoti neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu lilikuwa na sehemu ya kuwasaidia kufikia maamuzi. Aliwaeleza habari za Agano la Kale, jinsi linavyoelekeza jambo hilo, hiyo hoja. La nne, sijui kama mtalipenda, lakini nalo lilikuwepo. Nalo ni mstari ule wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Na mashaka kidogo kama mtalipenda, lakini nalo lilikuwepo kuwasaidia kuyafikia maamuzi. Mimi naliona hapo kulikuwa na nafasi ya Yakobo. Bwana asifiwe. Kulikuwa nafasi ya ufunuo wa Mungu, kulikuwa na nafasi ya ushuhuda wa kazi ya Mungu, kulikuwa na nafasi ya neno la Mungu walilisoma, lakini kulikuwa na nafasi ya Yakobo. Na wanatheolojia bila shaka tunakubaliana hapa kwamba kuna kipindi kilikwenda baadaye Yakobo akawa kiongozi wa kanisa, au sio jamani? Au sio wenzangu wanatheolojia? Yakobo alifikia kuwa kiongozi wa kanisa. Yakobo huyu si ndio yule ndugu wa Bwana? Alikuwa kiongozi wa kanisa. Kwa hiyo kulikuwa na nafasi ya kiongozi. Nasema hivi, sijui kama mnaipenda. Eti nataka kuzungumza kwamba na mimi ndio Yakobo wa sasa hivi. Kama mnakataa shauri yenu, lakini kulikuwa na ufunuo wa Mungu, kulikuwa na ushuhuda, kulikuwa na neno la Mungu, lakini kulikuwa na nafasi ya Yakobo. Baraza lilikaa, limejadiliana, kama kupingana amepingana. Ushuhuda wa neno la Mungu umewekwa wazi, ufunuo wa Mungu ukawekwa wazi. Baada ya hapo macho yanamwangalia nani? Yakobo. Yakobo lazima awepo katika kumaliza mambo, kufikia maamuzi ya mambo katika kanisa. Na kanisa la Anglikana liko vizuri sana, linaitambua nafasi ya Yakobo kabisa. Na mimi nadhani ndio maana kuna nyumba ya askofu hapa. Tupo na wajumbe wa wengi sana hapa, lakini hapa kuna nyumba tatu.
Kuna nyumba ya makasisi wahudumu, na kuna nyumba ya walei, na kuna nyumba ya askofu. Tena hata kama dayosisi yetu ingekuwa na maaskofu wasaidizi wawili watatu, wangeingia kwenye nyumba ya wahudumu. Askofu anabakia peke yake. Yakobo ana nyumba yake. Ili mambo yaende sawa na kanisa lifikie maamuzi, Yakobo anatakiwa kuwepo. Hebu ule.